Bwana bei, bwana bei, bwana bei. Na shida na wewe bwana. Asalamu alaykum. Safi mzima. Shaka vipi, mbona unikimbia?
Ah bwana, nakuja wapi ndio wangu nakuja siku zote hizi.
Kwa hiyo siku hizi unakaa huko sio?
Hapana, nje ile siku ni. Sawa hiyo mlimo
Sasa bwana, mimi natoka kwako.
Ndio.
Nimemkuta mkeo.
Ndio.
Swala letu nadhani unalifahamu Tunalogombana mimi na wewe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nimekuja kufuata cha kwangu, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimekuona na ulikuwa na nia mbaya utaka unikimbia.
Hapana Sheikh, sina lengo hilo bwana. Ni majua ya watoto mimi kwa mtenje wangu hapa siku zote naingia dukani hapo kidogo sasa.
Bwana Bei, sisi wanaume sawa, wanaume hawapendi kuzunguka sana. Nimekuja na sijapata kilicho changu, leo nimekutana na wewe, ninachohitaji ni cha kwangu. Nadhani maagizo ulishapata kutoka kwa mkeo.
Kabisa kabisa.
Hakuna kitu kingine ninachohitaji zaidi ya pesa.
Siku 5.
Siku 5 nimekupa 5 nyingi sana, 5 zikazaa mpaka miezi 3. Kwa hiyo ninachohitaji leo ni pesa, ama twende tukatoe vitu kwako basi.
Nivumilie kama siku 5 tunaenda kukupatia pesa yako.
Wangu na wewe umekaa kama mgeni, kusema mundani si kwako. Ah,
Vitu kama hivyo mke wangu lazima vifichwe. Hivyo vitu adimu hata hivi.
Lakini sio kwa kuweka chini ya uvungu.
Vitu kama hivyo lazima vikae kama huko mbali, hivyo vitu adimu sasa hivi hakuna mke wangu.
Lakini sio kwa kuweka chini ya mvungu. Eh?
Ah, tuachane nayo. Tunafanyaje?
Kwa cha kufanya mume wangu nisaidie kumenya hindizi.
Nani anake kwa kudeka. Sasa kida hicho dakika 2 tukishamaliza.
Nisideke vipi na niko peke yangu?
Haya. Kalete hivyo vitu basi tumenye hapo haraka haraka.
Mimi usinikimbie.
Hamna shida, mimi nipo hapa.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya, mke wangu. Na kina kwa kudeka bwana. Ndizi hii ndio kusaidiwa. Ndizi kama ndizi sasa asema saidiwa.